Hapo zamani, moja ya siku katika uhai wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, moja ya vita palitokea ukame, maji yakawa shida, masahaba wakawa hawana maji ya kushikia udhu, maji ya kunywa, maji ya kuoga, isipokuwa chombo kidogo tu alichokuwa nacho Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Masahaba wakawa wanahangaika kutafuta maji. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipoona masahaba wanahangaika, akawauliza, jamani, mna jambo gani? Wakamwambia, ya Rasulullah, hatuna maji ya kushikia udhu, maji ya kunywa, isipokuwa machache tu ulionayo wewe. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam fawadaa yadihi sharifu, akaweka Bwana Mtume mikono yake mitukufu katika kile chombo. Baada ya kuwa ameweka katika kile chombo, kisha akatoa, basi vidole vyake vikawa vinatoka maji kama chemchemu, maji masafi, maji mazuri, maji matamu sana. Maswahaba wakanywa, wakanawa, wakashika udhu, walikuwa wengi sana. Jabir bin Abdullahi alipoulizwa mlikuwa watu wangapi, akasema hata kama angekuwa watu 100,000 yangewatosha. Hakika ni muujiza mkubwa wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali Muhammad.